Sema kuporomoka kwa maadili ya Kikristo. Jana nikasema ninaweza nikauliza swali kwamba maadili yanaporomokaje? Kuna watu hawajui kwamba maadili yanaporomoka. Wao wanajua tu wanavyoiona hali jinsi ilivyo, wanajua ni hali tu ya kawaida, ndivyo jinsi ilivyo. Lakini tukasema maadili ni mafundisho maalum yanayotolewa ili mtu anapoelewa ndio achambue, atembee kwenye maadili hayo, ajue kuna mema na mabaya. Sasa inawezekana kuna watu si wanatembea, hata wanatembea kwenye ubaya, lakini hawajui kama wanatembea kwenye ubaya. Kwa hiyo tukishajua kwamba mmomonyoko wa maadili na watu wakajua kwamba kilichopelekea kumbe kuonekana kwamba maadili yanaporomoka kumbe ni moja mbili tatu, itatusaidia sisi kama kanisa kusimama sasa kwenye maadili yanayotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo hapa yameonyesha kwamba maadili ya Kikristo yanaporomoka. Twende jambo la kwanza. Jambo la kwanza linasema wimbi kubwa la uasherati, lugha chafu, ubinafsi na kupungua kwa heshima. Jana tumegusia sana maeneo ya heshima. Kwa hiyo kama jana tulizungumzia pawe na heshima. Kwa hiyo heshima inapopungua, watumishi wa Mungu, ndio tunasema maadili yanaporomoka. Unaona ilivyokaa vizuri. Jana tulizungumzia mtu mwenye maadili ya Mungu ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye heshima. Biblia inasema kwamba anayestahili kupewa heshima na afanyeje? Apewe heshima. Haijalishi ni mkubwa ni mdogo, haijalishi anakuzidi umri, haijalishi anakuzidi fedha, haijalishi kwa namna yoyote ambayo itaonekana kwamba huyu siwezi kumheshimu. Kama anastahili heshima apewe heshima. Kwa jambo la kwanza ni wimbi kubwa la uasherati, lugha chafu, ubinafsi na kupungua kwa heshima. Mimi ninakuwa ninajiuliza pia, unajua kuna vitu vingine kweli unatakiwa unaumia, unaumia kabisa, unaanza kuumia mapema kwamba unajua kama kanisa lina dhamana kubwa ya muonekano wa picha ambao watu wanataka wajifunze ndani ya kanisa. Yaani mtu aliyeokoka ana dhamana kubwa ya watu kujifunza kwake. Unapata picha ipi kama leo kanisani kuna uasherati, kuna lugha chafu, kuna ubinafsi? Makanisani kuna watu wana ubinafsi, makanisani kuna watu wana lugha chafu ambao ni walokole. Leo tunasema tunamtaka Mungu na nguvu zake, lakini wanapotufuatilia watu wanagundua tuna lugha chafu ambazo tunazitumia leo. Wanashangaa, huyu mbona ametamka jambo hili, na kumbe huyu ni mzee wa kanisa, na kumbe huyu ni mtu aliyeokoka, kumbe huyu ni mwimbaji, kumbe huyu ni kiongozi wa, lakini lugha chafu, anatumia lugha chafu. Mnikome tena, msinifatefate, ona kichwa kama bilika nini, mtu anaongea malugha mabaya. Mungu atatusaidia sana. Na hapo amekamata kaagano, anakwenda kwenye ibada. Mama Joy, achana na mimi, usinijue jue kwanza, nimeshasikia habari zako. Tena mimi ni chuma. Mimi waga nashindwa kuelewa. Kuna mtu hapa ni chuma kweli? Hujasikia mtu kama mimi ni chuma? Sasa mrutie moyo watumishi wa Mungu. Hujasikia mtu kama mimi ni chuma? Anakuambia mimi ni moto wa kuotea wapi? Kweli ana moto jamaa ukimkuta? Kwa sababu mwenye moto ni ana Roho Mtakatifu ndo ana moto. Mimi sio mimi, waulize nilikotoka. Yaani tuchukue gharama, tusafiri, twende mpaka kule wapi tukaulizie ulikotoka kweli. Mungu atusaidie. Wapendwa, Mungu atusaidie. Tunapozungumza maadili yameporomoka, ziko lugha chafu zinatumika leo, lugha mbaya sana, na hao hao ndio wanaingia makanisani, lakini wafuatilie lugha zao. Nikawa nasikia pale tuko Lunzewe, nasikia mpaka vijana wanasevu kwenye simu, wanamsevu baba yake, anamsevu mshua. Kwa hiyo simu ikilia, nani amepiga mshua? Kumbe ndio baba yake.
Amesevu tu mshua. Na wewe ukiangalia, kuna mtu mmoja pale juzi amepata ajali pale Mrama, tukachukua namba yake ya simu, tukaangalia majina ya ndugu zake, tukapiga, tukawapata vizuri kabisa. Sasa kama mtu amesevu mshua, wanaangalia namba baba yake hawajui. Huyu baba yake hana simu nini? Kwa sababu akiona mshua unajua sio baba yake, lakini akaandika baba mzazi, wanampigia simu baba yake mzazi. Leo kuna lugha chafu kanisani, leo kuna mauzinzi, mauasherati, mavitu mabaya, watu wanafanya uzinzi makanisani. Wanafanya wafanya, wanafanya wafanya. Kwa hiyo maadili yanaporomoka au hayaporomoki? Tunashangaa kabinti kama chapata mimba hata hajaolewaga, kana mimba ya nani? Ya mwalimu wa kwaya, na mniache. Utafanyaje? Ya mwalimu wa kwaya. Ilishawahi kutokea mwalimu mmoja wa kwaya. Nishukuru sana Mungu, Baba Askofu yule afande nilikuwa naye pale, tulikuwa naye Lindi. Sasa kule Lindi kuna mwalimu mmoja wa kwaya, na yeye ni afande, lakini alikuwaga anafundisha kwaya, lakini katika ishara za kwaya akiwa anaongea na yule mpenzi wake, nyie nyote hamjui, kumbe anampa ratiba yule, anafanya ilikuwa Roman Catholic. Sasa nyie mnajua anapiga nyimbo, kumbe anaongea na yule awala yake. Kwa hiyo akisema hivi anasema sambi, anafanya hivi le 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 le. Kwa hiyo anamwambia saa mbili mahali watu huku mnashuka tuhurumie, kumbe Mungu anaongea kwamba baadaye tuona kanisani kwenye kwaya. Kwa hiyo tunagundua kwamba watumishi wa Mungu, tukisema maadili ya watumishi wa Mungu, wewe na mimi tuumie kuhusu maadili. Ni kweli maadili, wazee wetu wanatushangaa, wazee walioko hapa wanashangaa. Ni kweli kwamba kuna lugha leo chafu zinatumika. Leo kuna mauzinzi makanisani, imekuwa ovyo, washirika wanabebeshana mamimba ovyo ovyo, mlema mtu yanachukuana, yani mpaka ladha ya kusema kuna Mungu. Jana tukajifunza tuyapambe mafundisho ya Yesu. Tunayapambaje kama unashangaa? Tunayapambaje kama unashangaa? Wanakaa kikao wanasema huyu mwimbaji wa kwaya alivyoumiza moyo wangu, huyu mama anatoka na mme wangu, na hawafanyii uzinzi Lulembela, wanafanyiaga Ushirombo na Katoro. Analia machozi mama wa watu. Mwimbaji mmoja wa kwaya anaumiza moyo wake, anamchukulia mme wake kila panapoitwa leo. Atusaidie Yesu. Yesu atusaidie. Anasikia injili inapigwa yule mama, njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu. Anaangalia anasema ni kweli wanavyohubiri hawa, nilivyoumia moyo wangu hivi hawajui hawa ninavyoumia mama ya tena anaimba huyo na nimeshamtunza siku nikimkamata huyo. Mungu wetu atusaidie sana. Maadili yameporomoka. Moja ya uthibitisho wa maadili kuporomoka ni kwamba kuna wimbi baya leo. Kuna vijana hapa si moto, anakwambia amejitunza yuko vizuri, na kumbe kameshaga oa siku nyingi, kana mke wake. Yaani tunasubiri kumwambia tu mchungaji, baba, sasa hivi ndio wakati wa ndio tu tuhalalishe, sio kufunga tena. Unajua kufunga siku hizi watu vijana hawafungi ndoa, wanatangaza tu kwamba sisi tuna muda mrefu, tumekuwa pamoja muda mrefu. Jana ameshuhudia hapa mtunza hazina wa juu, mtu anachumbiwa pale kanisani, kumbe kana ujauzito. Maanake ni kwamba alikuwa anatoka, maanake ni kwamba alifanya vitu vile mapema. Kwa leo tuna kanisa la mabinti vijana ni wataalamu sana. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie. Hilo ndio picha ya kwanza. Twende kitabu kimoja tukione. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3.
Lakini uasherati usitajwe kamwe, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, Kama iwastahilivyo watakatifu.
Amina. Sisi ni watakatifu wa Bwana. Uchafu wowote kwetu usitaje. Uchafu wowote. Nasikiza Biblia inasema uchafu. Ikisema uchafu sio ule wa kwenda kufagia uwanja, sio ule uchafu wa nini. Kitabu fulani mtumishi wa Mungu akasimama, halafu malaika anasema kamwambie yule kwanza akafue nguo, amevaa mavazi machafu. Hazikuwa zile nguo alikuwa amezivaa. Kanisa tunaambiwa sisi watakatifu tuliobeba dhamana ya kwamba tuna Yesu. Yesu anasema akaae ndani yangu nami nakaa ndani yake. Lakini unashangaa aliye na Yesu alafu ana uchafu tena. Mimi ni swali dogo, nisaidie kujibu. Anakuwemo.